Hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Asante Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus, for this is a day in which the Lord has made.
Asante Yesu. Amina.
Let us rejoice and be glad in it.
Amen.
Oh, magnify the Lord with me.
Nimsifu Bwana. Amen.
Let us exalt his name together.
Let's exalt his name together.
Amen. I'm Elder Cosme Sims and Evangelist Felicia Buki Sims of Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen. Amina. Amina. Amina.
We're glad to be with you on this afternoon to break the bread of life.
Mm-hmm.
To God be the glory for the great things he's done.
Amina.
Amen. And here it is.
Amen.
We're starting a new week.
Yes.
Hallelujah. And God willing, we'll be looking at a new day.
Mm.
Hallelujah. We're going to have a moment of prayer and just ask the Lord to bless in the lesson and those that are with us tonight.
Yes.
And we're glad that you're with us tonight.
Amen.
And we pray that you're encouraged, that the Lord strengthen you in the inner man, that you eat a good meal on this evening.
We are humbled to have the opportunity to serve you. Yes. Yes. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa watu wa Mungu, tunanyenyekea mbele zenu na tunashukuru Mungu kwa nafasi ya kuweza kuleta neno mbele yenu. Tunaombea neno hili likaguse sehemu mbalimbali za maisha yenu, na sisi pia tunaolitoa likaweze kutuponya.
Okay, and Lord, let us pray. Father, in the precious name of Jesus, we thank you, we bless you, we give you honor, we give you glory.
Mm-hmm. Yes, Jesus.
Lord, we ask right now, oh God, that, hallelujah, that you order our steps in your word, that sin have no dominion over us.
Yes, God. Hallelujah, Jesus.
Oh God, we ask right now in Jesus' name that the Holy Ghost, hallelujah, have his way in this lesson.
Hallelujah, God. Let us decrease, may you decrease. And you will speak through us.
Oh God, that you will speak through us, oh God, that we will speak in love, that we speak peace, but most of all salvation in the name of Jesus.
And our inner man be still.
Bless all the hearers, hallelujah, all those that are with us on tonight, oh Lord, as we break the bread of life.
Yes, Jesus. Yes, God.
Again, we love you, God, and we give you glory.
Yes, God.
Hallelujah. Have your way, Lord. We come to do thy will, oh God.
Yes, Jesus. Yes, God.
In Jesus' name we pray. And for Jesus' sake we say amen.
Yes, Lord. Amen.
Thank you, Jesus.
Amen. Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Our topic on today
Somo la letu la leo,
is never lie to the Holy Ghost.
hata siku moja tusisubutu kumdanganya Roho Mtakatifu.
Never lie to God.
Usisubutu kumdanganya Mungu.
A liar, God said a liar will not tarry, will not be weight in his sight.
Mungu alisema muongo hatapata nafasi ya kusimama mbele zake.
You can't go to heaven being a liar.
Huwezi kwenda mbinguni ukiwa unasema uongo.
I know in previous lessons, it might have came up a few times about lying.
Inawezekana kwenye masomo ya zamani yaliyopita tuliyatoa, ili neno lilitokea tena,
But the emphasis on this lesson is not to lie to God.
lakini msisitizo wa neno la leo ni kwamba tusimdanganye Mungu hata siku moja, kamwe tusimdanganye Mungu.
Never lie to God. It's better not that you not make a vow
Ni afadhali usitoe idhini
than to make a vow and break it with God
kuliko kutoa idhini alafu ukaivunja na Mungu
and to be labeled a liar.
na ukaitwa muongo.
Sure, God forgives sin.
Ndio Mungu anasamehe dhambi,
And we all at one time or another have sinned and came short of the glory of God.
na sisi mmoja wetu au mwingine tulishatenda dhambi na tukapungukiwa katika neema ya Mungu.
But the power of the Holy Ghost that's in you
Lakini nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako
should keep you from sin,
inapaswa ikusaidie usitende dhambi.
should keep you on the path of righteousness,
Inapaswa ikusaidie utembee kwenye njia ya haki
and make you a faithful and obedient servant unto the Lord our God.
na ukawe mwaminifu, mtumishi mwaminifu mbele za Mungu.
God calls us to be faithful,
Mungu ametuita tuwe waaminifu,
not just to be witnesses, but to be faithful and true.
sio tu kuwa mashahidi bali kuwa waaminifu na wakweli.
We must be faithful and true
Inabidi tuwe waaminifu na wakweli
because we have the spirit of truth.
kwa sababu tuna roho wa kweli.
So never, the topic is never lie to the Holy Ghost.
Neno la leo linasema kamwe tusimdanganye Roho Mtakatifu.
So if you would turn your Bibles to Acts, the book of Acts, 5, 1 through 11.
Tutaangalia Matendo ya Mitume 5:1-11.
And this story is about two saints
Hii ni kisa cha watakatifu wawili katika Agano Jipya,
in the New Testament named Ananias and Sapphira.
Anania na mke wake Safira.
And at the time, the church was selling property and giving what they had to the church that nobody had need of anything.
Wakati huo kanisa walikuwa wanauza mali zao kwa ajili ya huduma,
And they laid it at the apostles' feet.
na wakapeleka mbele ya wafuasi wa Yesu.
So they sold land, they sold property, and whatever they did, they gave unto the church, and it was given unto everyone's need.
Na walifanya hivyo kutokana na kila mtu na mahitaji yao, wakagawana kutokana na yale mauzo.
God will supply your every need according to his riches and glory.
Mungu atakutana na mahitaji yako sawasawa na mapenzi yake.
So Ananias and Sapphira, they was two saints that sold some property, sold some land, so to say.
Waliuza ardhi.
But in the selling of their land, they came with a lie.
Katika kuuza ardhi vile wakaja na uongo,
They came with deception.
wakaja na udanganyifu.
Ananias, the husband, came with deception.
Sasa mume wake ndo alianza na uongo.
Sapphira, his wife, came with a lie.
Safira mke wake naye akaja na uongo.
And what we're going to do, we're going to get into the lesson and then I'll expound. But I also wanted to let you know that in their deception, the Holy Ghost is a ever-present or ever-present in the church, and that the Holy Ghost is of God.
Yaani tukumbuke Roho Mtakatifu yuko kanisani muda wote, na Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu.
And this is a test of the Spirit of the Lord. Translate that.
Yaani hii ni mtihani uliotoka kwa Roho Mtakatifu.
It's a test. This was a test of the Spirit of the Lord in the church.
Ulikuwa ni mtihani wa kanisa.
Hallelujah. And this is a powerful indication of the Spirit's role in the church and leadership.
Na hii ilionyesha kwamba ni roho ya wakati ule katika uongozi, ilikuwa inawaongoza viongozi.
Excuse me. So Peter, having this authority as an apostle
Peter alikuwa na mamlaka hayo kama ni mfuasi wa Kristo
to lead the fellowship of the believers in the church.
kuongoza ushirika ule.
So God, the man of God has authority,
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, kiongozi, mchungaji, hasa wafuasi hawa wana nafasi.
especially the apostles of God. They represent God as a priest.
Walikuwa wanamwakilisha Mungu kama kuhani wake.
So they have authority.
Kwa hiyo walikuwa na mamlaka.
And we are told to obey those that have the rule over us.
Na hata leo tunajua wana mamlaka, tunapaswa kuwatii.
Amen.
Amen.
So let's get into the lesson and then we'll expound some more.
Okay. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mke wake aliuza mali, akauzuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu
Stop at number 4, please.
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu?
Okay, so a certain man, Ananias and his wife Sapphira, they sold their possessions. They sold what they had. And they came and they laid it at the apostles' feet. And verse 2 says, but they kept back a part.
Neno la mstari wa pili unasema walizuia sehemu ya thamani.
They kept back a part. You know, it wasn't a problem with them selling what they have and giving what they have. But what they indicate that they were giving or what they had was totally different from what they told the apostles.
Yeah, yani tatizo sio kwamba waliuza, tatizo ni kwamba walidanganya ile thamani.
So they held back a certain part and laid it at Peter's feet.
Na wakakabidhi ile kwa watumishi.
And then the third verse, Peter asked him a question.
Peter akauliza mstari wa 3.
And Peter said, Ananias, why has Satan filled thine heart to lie to the Holy Ghost and to keep back a part of the price of the land? Number 4 said, while it remained, wasn't it not in thine own? I mean, it was in your own power. I mean, whatever you sold it for, whatever you're going to give us, just be honest about it.
Yep.
Don't lie. Don't lie to me about it. Now, look at what he said. He asked him, why did you allow Satan to fill your heart To lie to God?
Yeah, kama uliza hilo swali. Kwa nini aliruhusu shetani kusema uongo?
Now this I'm bringing out an emphasis and a point, and the Word of God is by example. We say in the Old Testament, you might hear a preacher say, well, oh boy, God was swift. Oh boy, them people got wiped out. Oh, they sinned, they did this. It was, I mean, ground opened up, they got swallowed up. This is New Testament Bible.
Yaani tunaona Agano la Zamani ardhi ilifunguka, Mungu alikuwa mkali, lakini hata hili lilikuwa ni Agano Jipya.
This is right now church. God mercy endure forever.
Huruma za Mungu hukaa milele.
God said 70 times 70, yea.
Ndiyo Mungu amesema ndio 7 mara 7, 70 samehe.
God do forgive sin. God is a compassionate God.
Mungu samehe dhambi. Mungu ni mwenye huruma,
But we can provoke God to anger.
lakini kuna wakati anaweza kumkasirisha Mungu.
And when it comes to wickedness and when it comes to sin,
Na ilipokuja kwenye dhambi na uovu,
God can be a consuming God of love and a consuming God of fire.
Mungu anaweza akawa akakumaliza kwa upendo wake, akakumeza kwa upendo wake na akakumaliza na moto wake.
Saints, let us be consumed in his love.
Hebu tumezwe na upendo wake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But he asked him, why did you allow the devil to fill your heart with a lie, to bring a lie in your heart to the Holy Ghost, and to keep back a part of the land? While it remained, wasn't it thine own? And after it was sold, wasn't not it in thine power? It was in your power to do what you want to do. You didn't, hey, if you want it, you didn't even have to bring it. Don't come with a lie.
Amen. Akamwambia mara 10 usingeleta kabisa, lakini unaleta unasema uongo.
And I want you to read 5.
Namba 5 inasema
And I want you to read 6.
5 na 6 nitasoma katika jina la Bwana. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Okay, number 5. Verse 5. And Ananias, hearing these words, fell down and gave up the ghost. He died. And a great fear came over all of them that heard these things.
Right.
See, he died for the lie.
Alikufa, yani uongo uliosababisha akapoteza maisha.
What I'm reading from is New Testament.
Na tunasoma kwenye Agano Jipya.
And it's for all the churches.
Ni kwa ajili yetu sisi wote, kanisa la leo.
And it's by all example not to play with God.
Ni kwamba tusicheze na Mungu.
Your arms are too short to box with God.
Yaani mikono yetu ni mifupi kupigana ngumi na Mungu.
Amen.
Amen.
And 6. But before I go to 6, the end of it said, and a great fear came over all of them that heard it. They heard Peter say, why did you allow Satan to tempt your heart to lie to God?
Tempting.
And he didn't have a chance to say nothing because he was guilty.
Anasema yani alikuwa na makosa kupata nafasi hata ya kujibu hilo swali.
And God's judgment was swift.
Na hukumu ya Mungu ilikuwa ni haraka.
And he gave up the ghost.
Na akafa pale pale.
Unfortunately, somebody got to die before something actually be done.
Bahati mbaya, yani saa nyingine mpaka kitu kibaya lazima kitokee mpaka mtu wa mabadiliko yatokee.
It don't have to be that way though.
Sio lazima iwe hivyo.
Because the whole conclusion of the matter is to fear God
Yaani mwisho wa siku tunakumbushwa kwamba tumuogope Mungu na kulinda amri zake, kufuata amri zake.
and keep his commandments. Hallelujah. The word of God said, let us hear the conclusion of the whole matter. Say that, please.
Neno la Mungu hapa mstari wa 3 linasema kuogopa Mungu.
To fear God and keep his commandments.
Amina. Which verse is this? Tusikilize, yani mwisho wa siku tunasema kwamba tuogope Mungu na kutii amri zake, na hii ndiyo hii ni Ecclesiastes 12:13, na hii ndio jukumu kubwa la mwanadamu.
For this is the whole duty of man, to fear God and keep his commandments.
Hii ni jukumu la mwanadamu.
This is the whole conclusion of the matter even today.
Kuogopa Mungu na kutunza amri zake. Hata leo milele.
People are confused because people are lying to other people naturally, and they're lying on the Holy Ghost.
Watu wanachanganyikiwa kwa sababu wanadanganyana sana na wanamdamwogopea, wanamtemea uongo, wanamshuhudia uongo Roho Mtakatifu.
People are professing to be Saved and sanctified and filled with the Holy Ghost.
Watu wanasema kwamba wameokoka na wamejazwa Roho Mtakatifu,
But they're serving the devil.
lakini wanamtumikia shetani.
I mean, how can you say you love God and whom you don't see and you hate your brother whom you see every day?
Inawezekana vipi unampenda Mungu usiyemuona, lakini unamchukia mwenzako ambaye unamuona kila siku?
How can you say that you're a Christian and you don't confess that he is Lord, that he is God?
Unasema kwamba ni Mkristo, lakini huwezi kumkiri kwamba yeye ni Bwana.
The Word of God calls you a liar.
Neno la Mungu linasema kwamba unasema uongo.
Hallelujah.
Haleluya.
When you read in John, 1 John, it tells that you're a spirit of Antichrist if you do not confess Jesus is Lord. That you don't confess, hallelujah, that Jesus have the authority. Because you're calling God the Father a liar because of his testimony of the Son.
Yohana 1 inasema ni mpinga Kristo asiyekiri kwamba Yesu ni Bwana, kwa maana neno la Mungu linasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Never lie to the Holy Ghost.
Tusimsemee uongo Roho Mtakatifu.
I want you to read verse 7 and 8.
Namba 7 na 8 inasema hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya haya yaliyotokea. Petro akamjibu akamwambia, niambie. Samahani, nitarudia mstari wa 8. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo.
Thank you, Lord. So about 3 hours went by, and his wife, not knowing what had occurred, hallelujah, she showed up. And in verse 8, Peter answered unto her, tell me, whether ye sold the land for so much?
Right.
And she said, yea, for so much. She came with a lie.
Na yeye akabeba ule uongo akaja nao.
She answered with a lie.
Alijibu kwa uongo.
And she conspired with that lie.
Na alishiriki katika ule uongo.
But she lied to the man of God, and when she lied to the representative of God, God's chosen man, God's priest, she lied to God.
Yaani alivyomdanganya mtumishi wa Mungu ambaye ni mwakilishi wa Mungu, alikuwa amemdanganya Mungu.
Amen.
Amina.
She said one word in that lie, yes.
Alisema neno moja tu katika uongo ule, ndiyo.
For God knows the hidden treasures of the heart.
Mungu anajua yaliyofichika moyoni.
God knows what he put in us.
Mungu anajua alichoweka ndani yetu.
He created us.
Alituumba.
Hallelujah.
Haleluya.
But she said yes, and to agree with that lie that she had with her husband so they could stay on the same page.
Alijibu ndio. Nakubaliana na ule uongo ili wote wakae kwa kitu kimoja.
There are many today, hallelujah. You look at things that are going on in government and the lies that are being said from day to day
Ukiona uongo mwingi unasemekana umetuzunguka,
that are affecting people around the world.
yani unaathiri watu ulimwengu mzima,
And people are actually dying because of the lies of many.
na watu wanakufa kwa ajili ya uongo wa wengi.
But we serve a God that's greater.
Tunamtumikia Mungu ambaye ni mkuu.
Hallelujah. These things coming through prayer and fasting.
Mambo haya yanakuja kwa ajili ya yanakuja, yanakamilika, yanatibilika kwa kuomba na kufunga.
Let us continue to stay before God and render daily spiritual sacrifices.
Tuendelee kujiweka mbele ya Mungu na kutoa dhabihu zilizo haki za kweli.
Let us continue to stay spiritual before God, not just having your Bible on a Sunday or when you feel sanctimonious or when trouble hits your house, but every day stay before the Lord.
Tuombe na kufunga sana. Yaani tunatakiwa kila siku tukae mbele za Bwana, sio tu Jumapili au tukipata shida. Tuendelee kushika na kusoma neno la Mungu.
You don't have to worry about lying to the Lord or lying to the Holy Ghost or lying on the Holy Ghost if you're walking in the Spirit.
Hutakuwa na wasiwasi wa kumdanganya Roho Mtakatifu kama muda wote unaongozwa na Roho Mtakatifu,
If you're walking in the Holy Ghost.
kama unatembea katika Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
For they that worship him must worship. It's a must. It's a must that you worship God in spirit and in truth.
Ni lazima kumwabudu Mungu kwa roho na kweli.
So she came to the man of God and said, well, tell me, how much did you agree? And did you sell the house for, praise the Lord, sell the land for so much? And she said, yes. I want you to read 9.
Yes, that's it.
I want you to read 10 and 11.
Namba 9. Haleluya. 9 nitasoma katika jina la Bwana. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe.
Thank you, Lord. Number 9, and then Peter said unto her, how is it that ye agree together to tempt the Spirit of the Lord? Talking about her and her husband. How did you come to this agreement that where you want to tempt God, the Spirit of God, which is the Holy Ghost? We have to be careful, saints, that we don't try to tempt God.
Inabidi tuangalifu sana, tusimjaribu Mungu.
Because God is not meant like man that he could be tempted with anything.
Yaani
He don't tempt man with anything.
Mungu hamjaribu mtu mwanadamu kwa kitu chochote, na wala Mungu hajaribiwi.
But God will try your heart.
Lakini Mungu atauchunguza moyo wako.
But how is it that you and your husband conspired to tempt the Spirit of the Lord? Saints, it's a fearful thing to fall in the hands of a living God.
Of the living God ni kitu cha kuogopesha sana kuanguka kwenye mikono ya Mungu aliye hai kwa makosa.
Behold, and this is what Peter said, behold, the feet of them which buried your husband are at the door, and shall carry thee out.
Akamwambia, miguu ya wale waliombeba mume wako watachukua na wewe utatupeleka nje kuzika.
So right then and there, she knew that she lied when he asked her, why would you even try to, tempt the Spirit of the Lord? But the feet that carried your husband out is at the door, and they're going to carry you out.
Iko mlangoni.
And at that time in verse 10, then fell she down straightway at his feet, where everybody was laying money, where they had sold their possessions and so forth, right there at the man of God's feet.
Atakubeba na wewe nje. At his feet.
Hallelujah.
Hallelujah.
And yield up the ghost. She died.
Yeah.
She transitioned. She was gone.
Alikufa pale, yeah.
And the young men came. They came in and found her dead, and carried her forth and buried her with her husband. And great fear came upon the church and upon as many as heard these things.
Yeah.
Fear God and keep his commandments.
Yaani tumuogope Mungu na tushike amri zake.
Don't fear no man,
Simuogope mwanadamu.
but fear God.
Muogope Mungu.
Because God, he we say, oh, he's closer than any brother, or he's closer than any friend.
He's a merciful God.
Oh yeah, he's merciful. Yeah. But he said, I killeth and I maketh alive.
I make alive. Yeah. Yes, he does.
And all those that hate the Lord, the word of God said, love death.
Love death. Wanaomchukia Mungu, wanaomdharau Mungu, wanaomdhihaki Mungu, wanachagua kifo, wanapenda kifo.
We have saints that don't have the fear of God in them.
Kuna watakatifu ambao haki hawana hofu ya Mungu kikweli.
They don't have the love of God.
Hawana upendo wa Mungu.
And they slowly, because they do not have charity, they losing their gifts.
Kwa sababu ya hayo wanapoteza vipaji vyao.
They don't, the love, what little bit of love they have, they don't know how to show it.
Upendo ule mdogo walio nao wanashindwa jinsi ya kuonyesha.
They're content with just being saved
Wanabarikiwa, wanajifariji kwamba wameokoka,
and wearing a title that I'm a Christian.
na wanavaa tu hilo jina kwamba ni Wakristo.
It's people that stay home, but they say that I'm a Christian
Kuna watu ambao wako nyumbani hawatafuti Mungu, hawasomi neno, hawafanyi chochote, wanasema ni Wakristo.
because I believe Christ. If you believe Christ, you would do what Christ commanded you to do. You would not forsake to assemble yourself in the house of God, knowing that these days are evil.
Utatafuta mshirikiano na watu wa Mungu sababu siku now they have an excuse because of COVID.
You would come to the house of God. Well, you know what? You're inexcusable, old man.
Nasema sasa hivi hamna sababu
You can use COVID all you want, but you're lying against the Holy Ghost.
unaweza kutumia COVID, unamdanganya Roho Mtakatifu. There is Zoom.
You're lying when you say you're a Christian and you don't have any fruit.
There is Zoom, there is conference calls everywhere.
Yeah, but there's also, Jesus said, in my hand I have every man's reward according to his works.
Anasema mikononi mwa Mungu kuna thawabu, majibu ya kila mtu kila alichofanya.
Faith without works is dead. You don't have no works under salvation.
Yaani kama una
Oh, case dismissed, saved by grace. He died on Calvary. I don't have to do nothing. That's a lie.
sio kweli.
Inabidi na kazi, usiishi uongo huo.
Don't live that lie. When God called each and every one of his children that are Christians to be a witness,
Kuwa mashahidi kwa maneno na matendo,
to go out in all the world and preach the gospel to every creature.
kushuhudia kwa walimwengu wote.
Baptize them in the name of the Father and of the Son and as of the Holy Ghost. And the other scriptures say that it in my name.
Kwa jina lake Yesu, kubatiza kwa jina lake, waokoke na wabatizwe.
He that believeth and is baptized shall be saved. He that believeth not going to be damned.
Ambaye atabatizwa ataamini atabarikiwa, asiyeamini atalaaniwa.
Amen.
Amen.
Father in creation, Son in redemption, Holy Ghost in the church. That's Jesus.
Baba katika uumbaji, Mwana katika ukombozi, Roho Mtakatifu katika kanisa. Huyo ni Yesu.
Those three bear witness in heaven. They are one.
Wote hao wanatoa ushahidi kwamba ni mmoja, ni mmoja yule yule.
Hallelujah. God is one.
Mungu ni mmoja.
You pray me and I'll pray the Father, Jesus said.
Yesu alisema tuombe kupitia yeye na yeye atamuomba Baba.
All power has been handed unto me. And if you don't believe that, you believe in a lie.
Kama waamini hayo, unaamini uongo na unabeba uongo, kwa sababu unabeba injili nyingine, unabeba nani nyingine.
And you're carrying a lie because you're carrying another gospel. You're carrying another doctrine. So this word, here it is, the word of God is by example.
Neno la Mungu ni kwa mfano.
This word here that I'm reading to you, and great fear came upon the people. When here it is with the mount, when God said if anybody come near the mountain, that they will be struck down, they'll be struck dead.
Mungu alisema Agano la Kale wakati ule, atakayekaribia ule mlima ataangushwa chini.
When Moses was in the wilderness with the people,
Yaani Musa alipokuwepo kwenye ule chini ya ule mti na mlima mzani.
nobody but the priest could approach.
Hakuna aliyethubutu kukaribia ule mlima alipoenda kuongea na Mungu.
And they heard the lightning and the thunder, and the people just, they were afraid. They just shook because they knew God was there.
Watu waliogopa, wajua Mungu yuko pale.
People don't have no fear today.
Sasa hivi ase watu hawana hofu ya Mungu,
They don't, they say what they want, they do what they want, they go where they want.
wanafanya wanachotaka, wanasema, wanaenda wanapotaka. They think Holy Ghost is asleep.
But
I think they think Holy Ghost is not watching.
it's an evil heart of unbelief.
Yaani ni moyo tu wa kukosa imani,
When you don't believe in the living God, that you don't believe that he is Lord.
wasipoamini kwamba yeye ni Bwana.
God called it evil.
Mungu amesema ni uovu.
But it said, whosoever will, let him come.
Hapa sio. Yoyote yule atakaye kuwa tayari na asogelee Bwana Yesu.
For time's sake, let's go over to Acts 8
Tutaenda Matendo ya Mitume 8
and let's see, verse 9.
kuanzia 9
Now, up until this point, here it is, the man of God had went down to Samaria, and
mpaka wakati huu. Kisa hiki, mtumishi wa Mungu alienda Samaria, alikuwa anawaponya watu.
he was healing the people. He was healing people, and he was lifting up the name of Jesus and performing miracles, and the gospel was being preached in Jesus' name.
Aliinua jina la Yesu na injili ilikuwa ina kwa jina la Yesu.
And it says Philip went down. I'm going to read number 5. And Philip went down to the city of Samaria and preached Christ unto them.
Number 5.
It said, and accord with one accord, and the people with one accord gave heed unto those things which Philip spake, hearing and seeing the miracles which he did.
Okay.
Read that, please.
Na Filipo, mstari wa 5, akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu, you read 7. You read?
Not yet.
Okay.
For unclean spirits cried with loud voice, came out of many that were possessed with them. And many taken with palsy and that were lame were healed. So read that, please. Read 7 and 8.
Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
And verse 8, it was great joy in that city. But why? Because The man of God, Philip, had went down to Samaria and he preached the word and he healed, hallelujah, the people, and demons were cast out. That same power that he used to cast those demons out and to heal people, God said, you shall lay hands on the sick and they shall recover. Hallelujah.
Hallelujah.
No deadly thing is going to poison that you will intake is going to kill you. Do you believe God?
Amen. Tunamwamini Mungu. Aliambiwa hakuna kibaya kitakachowadhuru. Hata kama ni sumu wakiotewa kwa hiana kwa vibaya haitawadhuru.
Hallelujah. They shall cast out devils and speak with new tongues. The same Holy Ghost is what was in Philip's body what was in Philip when he went down to Samaria to heal and to deliver and preach Jesus should be in you today.
Roho Mtakatifu ni yule yule kwamba wataondoa mapepo, watanena kwa lugha mpya. Ndiyo. Kwa hiyo yule roho aliyekuwa anafanya kazi wakati Filipo alipoenda Samaria anapaswa awe anatenda kazi ndani ya maisha yetu leo hii.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Read number 9 and number 10.
9 na 10 nitasoma katika jina la Bwana. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alipokuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Na wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu.
But there was a certain man, verse 9, there was a certain man called Simon, which before time in the same city used sorcery and bewitched the people of Samaria, giving out that himself was some great man. You have that today. You have false apostles, false prophets that bewitched the people.
Yaani kunakuta kuna manabii wa uongo siku za leo, huwa wanakamata fahamu za watu, wanadanganya watu.
Sorcery, witchcraft is an abomination in God's sight.
Tunajua kabisa uchawi ni machukizo mbele za Mungu.
And another thing, when you got somebody with a broken heart and they come to the altar, and then the pastor is playing games with their emotions
Unakuta mtu ana shida, ana shida kweli, anaenda madhabahuni, mchungaji anatumia neno wakati huo kucheza na maisha yao, kuonekana ni mkubwa,
to make himself look big, to make himself look great.
kujifanya mkubwa, and siphoning money out of them.
Well, there are some that also incorporate filthy lucre, because Paul talks
Yeah. Give me this much so I can give you this miracle.
against that, making God's house merchandise. Even Jesus made an example by beating the money changers out of his house. And he said, it's written, my house is a house of prayer
It is written. Imeandikwa. Yesu alivuruga wale wafanyabiashara kwenye nyumba ya Mungu.
among all nations.
Yaani wachungaji ambao mtu anaenda kumwombea anamwambia hapa inabidi utoe sadaka kiasi fulani.
But you have made it a den of thieves and a merchandise.
Hizi ni siku za mwisho. Kaa mbali na hao watu. Hatujui wa Mungu.
He beat them out.
Kaa mbali.
Turn them tables over.
Nenda nyumbani kwako kamlilie Mungu mwenyewe. Nenda kwenye kona mlilie Mungu.
My house is known among all nations as a house of prayer.
Mungu alisema nyumba yake itakuwa nyumba ya maombi.
In the 6th chapter of Acts, though God, the apostles chose some faithful men, some deacons to take the way tables, to take care of certain things around the church so they could devote themselves to the Word of God and prayer.
So to the word of God and prayer. Yeah. Hata wakati ule waliambiwa wachungaji wasihusike na mambo ya pesa. Wahusike na kusoma neno na kuomba. Wachague watu waaminifu, wazee wa kanisa, washughulikie mambo haya.
So you got people out here that's trying to trick your mind.
Unakuta watu wanakuchezea akili.
Hallelujah. The Bible tells us to gird up the loins of your mind,
Tunaambiwa tukae na fahamu zetu zikiwa zimesimama imara, kuwa na akili zilizotimamu.
to be sober-minded. Amen. God, the enemy will try to attack your mind, not just your body, but your mind.
Adui atashambulia ufahamu wako na maisha yako.
If he gets your mind, he gets your head, he got the whole body.
Akikushika ufahamu, amechukua maisha yako yote, mwili na maisha yote.
Hallelujah. Let our minds be dedicated and consecrated unto the Lord.
Wacha maisha yetu yawe mbele za Mungu.
But he bewitched the people to make himself look big.
Alidanganya watu kujifanya awe mkubwa.
Prophesy.
Tumeingia makanisani.
Man of God don't need an entourage.
Shangaa. Mungu hataki umaarufu wa namna hiyo.
This is not showtime.
Sio mambo ya kujionyesha kama ni maonyesho.
But in many places of worship, it's showtime.
Kuna mambo mengi kwenye nyumba za kuabudu. Mungu atusaidie.
And people coming forth and they giving their personal business of saying things that are going on, and they constantly dwell on that where the gospel is not being preached.
Yaani watu mambo yao, shida zao zinahubiriwa hadharani badala ya kuhubiri Injili.
It becomes a show and a production.
Inakuwa ni kama maonyesho.
If you're in a place where if they're not preaching the word, they're not standing on sound doctrine, it's time for you to leave.
Anasema kama uko sehemu ambao hawahubiri Injili, wanafanya tu maonyesho, katafute sehemu ambayo wanahubiri Injili.
Because the Spirit of the Lord is not there.
Neno wa Mungu hayuko hapo.
Hallelujah.
Na hizi TV zimeharibu sana mambo.
But it comes a time that even the man of God, he could sing a song
Unakuta wakati ya mtumishi wa Mungu anaimba wimbo chini ya upako wa Mungu, haleluya.
under the anointing, and hearts will be pricked,
Na mioyo when people are healed, watu wanaponywa, akili zao zinaenda kwa Yesu.
and their mind is on Jesus, and they begin to cry out unto the Lord.
Roho Mtakatifu anatembea, wanaanza kumuitia jina la Yesu. Utaona ni kitu cha kufurahisha sana.
And then all of a sudden, the miracles and wonders can be manifest in the presence of the Lord.
Na unakuta miujiza inafanyika mbele ya uwepo wa Bwana.
For in the presence of the Lord there's fullness of joy.
Fullness of joy, yeah. Katika uwepo wa Bwana kuna furaha kamili.
Where two or three are gathered in his name, he's in the midst.
Wawili watatu wanapokutana mbele zake, katikati yake, yeye yuko katikati yake Roho wa Mungu.
When on the day of Pentecost, when they came on one accord, 120 in the upper room, the Holy Ghost fell.
Haleluya! Siku ya Roho Mtakatifu, siku ya Pentekoste, walikusanyika pale na Roho wa Mungu aliwatembelea.
Get your mind off of lies and get your mind on truth, which is Jesus Christ our Lord.
Ondoa ufahamu wako, achana kusikiliza wa uongo wasiofuata neno la Mungu, weka akili yako kwa Mungu. Yaani shika hili neno, tafuta hichi kitabu. Nimeshasema msifuatie, msiridhike na simu.
Hallelujah.
Simu ni nzuri, lakini msiridhike nazo, litapotea hili neno.
The Lord declared, I am the way, the truth, and the life.
Anasema yeye ni ukweli, uhai.
No man goeth to the Father but by me.
Hakuna atakaenda kwa Baba isipokuwa kupitia yeye.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
Now I want you to read, hallelujah. I want you to read 10 and 11 and 12.
Okay. 10 mpaka 12. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, akisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana ameisha washangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, akabatizwa wanaume na wanawake.
Number 10, they took heed the witchcraft he was putting on them and seeing what he was doing, and they said he got to be a great man of God. And that's how so many are deceived today.
Ndio wengi wamedanganyika. Alikuwa anafanya uchawi mwingi, miujiza kutumia uchawi, wakadanganyika wengi.
All because somebody wear a collar.
Mtu akivaa tu nguo ya kichungaji na nguo za kikuhani,
All because they wear a collar and a chain across their chest. All because they profess to be a prophet or profess to be a teacher, profess to be a bishop. You shall know them by the fruit that they bear.
utawajua kwa matunda yao. Usisikilize vyeo wanapokuambia mimi ni fulani, mimi ni fulani.
God, when it comes to, God didn't come to that we continue. He didn't die on Calvary that we continue in our sin.
Mungu hakufa msalabani ili tuendelee na dhambi zetu.
He died, suffered blood, and died on Calvary and rose the third day to save us from our sin.
Alikuja akafa msalabani kutuokoa na dhambi zetu.
The Lord said, I come not to condemn the world, but that the world might be saved.
Alikuja sio kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uweze kuokoka.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you Lord.
We got to cut this foolishness out.
Inabidi tuache upuuzi huu asi.
You got the Spirit of truth. You got the Holy Ghost. Walk in it.
Una Roho Mtakatifu, tembea katika Roho Mtakatifu.
Got to walk in it.
Tembea, unapaswa kutembea Roho Mtakatifu.
And what you're walking in, you're walking in the Spirit in which God gave you when he cleaned you up and made you whole.
Alikusafisha, alikufanya ukawa mzima.
Many have lost their testimony because they went back into the world.
Wengi wamepoteza shuhuda zao kwa sababu walirudi ulimwenguni, kule kwenye ulimwengu.
Apostle Paul said, Demas has forsaken me for this world. He walked with the man of God, but he chose to go with the world.
Sasa huyo alipotea. Kuna mtumishi wa Mungu alipotea kwenye Biblia.
It's in the Bible. So where is it? Look it up.
Akasema angalia.
Get your Bible concordance. Look up demons.
Angalia mapepo, mambo mengi haya ya kiroho tunayozungumzia hapo.
You got a phone, a smartphone.
Una simu, Mungu tafuta.
Google it. In the name of Jesus.
Na ukimaliza fungua ili neno.
If you seek the Lord, you'll find him.
Litapotea hili. Ukimtafuta Mungu utamkuta.
You got a Bible, and most Bibles, they got Bible concordance. Look it up.
Biblia nyingi zina mwelekezo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
And then put it in your heart.
Iweke moyoni.
Thy word have I hid in my heart,
Neno lako nimelificha moyoni mwangu ili nisikutende dhambi.
that I might not sin against thee, Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
And number 10, it said, to whom they had gave heed from the least to the greatest, saying, this is a great man, this man is a great power of God. Number 11, it said, and to him they had regard. They gave him respect, because that of long time he had bewitched them with sorcery. He had that witchcraft going. You got people that talk about they can heal you. They can give you money. They can give you wealth.
Kuna watu wanaweza kuambia wanakuponya, watakupa utajiri.
They can do. Hey, the devil gives out gifts. Yes, he does.
Shetani anatoa hizo zote. Shetani anatoa yote hayo.
But God said you can't serve two masters.
Mungu anasema huwezi kutumikia miungu miwili.
You're going to love one and hate the other.
Utammoja mpenda mmoja, utamwacha mwingine.
So if you serve the devil, if you're going for this witchcraft, you're going for the bones being thrown and all these other things that they do, these blood rituals and all, it's not of Christ.
Kama una Sio ya Mungu, sio ya Mungu. Ya uchawi hayo yana muda, yana timeline, yana deadline. Ikifika ukiisha, moto utakuwakia.
And you're living a lie and you're lying on God.
Na unaishi uongo, wale kutoka wanaishi uongo na wanasema uongo na wanaishi uongo.
Because you believe in the sorcery, the witchcraft like they did,
Unaamini uongo chawi kama ambavyo walivyoamini.
and this man being a great man of God,
Na huyu anadhania ni mtumishi wa Mungu,
but in the process serving a false God.
kumbe wanamtumikia Mungu wa uongo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Read 12, 13,
Inabidi tuseme ukweli. Tutahukumiwa tusiposema ukweli.
and 14.
Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo. Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa ya inayotendeka.
You read 12, 13, and 14. Okay.
No, just 13. Read 14.
Okay, 14, please.
Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana.
But here comes Philip in the 12th verse. It said, but when they believed Philip preaching the things concerning the kingdom of God and the name of Jesus Christ, they were baptized, both men and women. They believed.
They believed.
They said, hey, wait a minute. This man with this witchcraft and all that, it don't match up with what he's preaching about Jesus Christ.
Waligundua huyo na uchawi wake, maneno anayosema aliyokuwa anawaambia hayalingani na injili ya kweli.
It don't match up with what he said about the kingdom of God.
Alikuwa hayalingani na ufalme wa mbinguni,
He's not preaching that.
kwamba hahubiri hayo.
But this man and what he's preaching, if he's preaching Jesus Christ
Wakaona huyu anachohubiri, kwamba anahubiri Yesu,
and he's preaching the kingdom of God, guess what?
anahubiri ufalme wa mbinguni.
He preached water baptism in Jesus' name and filling of the Holy Ghost.
Yote alikuwa anazungumzia ubatizo na kujazwa na Roho Mtakatifu.
And they say, you know what? That's better.
Wakasema bora, hiyo ni bora.
I'd rather serve God than the devil.
Bora nitumikie Mungu kuliko shetani.
Their eyes were open.
Macho yake yakafunguka, macho yake yakafunguka.
God gave them, they were able to obtain or have eyes that they can see and ears that they can hear concerning the word of God.
Wakapata kusikia na macho ya kiroho yakafunguka na masikio ya kiroho yakafunguka kusikia neno la Mungu, kusikia ukweli.
Concerning the truth of God. Hallelujah.
Hallelujah.
But the enemy, he's the father of all lies. He was a liar from the beginning.
Mnaona shetani ni muongo toka mwanzoni.
Jesus described him as that.
Yesu alimuelezea kama hivyo.
He's the great deceiver.
Ni mdanganyifu.
And this man that performed this witchcraft, he had that witchcraft going on them a long time. He deceived them a long time.
Na huyu mtu aliwadanganya muda mrefu sana.
But here come the man of God speaking truth, speaking life, speaking salvation. And every one of them, men and women got baptized for the remission of their sins.
Yaani watu walibatizwa kwa kuondolewa dhambi.
Is this Bible?
Hii ni Biblia tunaongea, hatuongea tu Matendo ya Mitume 2:38.
We don't just have Acts 2:38 to prove that baptism now saves.
Yaani Biblia inazungumzia kuhusu ubatizo kwamba unaokoa.
Hallelujah.
Hallelujah.
We'll come back in another lesson where I can show you that we have more than Acts 2:38 as a witness that you must be born again of the water and of the Spirit to enter the kingdom of God.
Tutarudi somo lingine. On the Spirit.
Now, if you don't believe the testimony of Jesus Christ when he said that it's a must that you be born again of the water, he said, verily, verily, I say unto you, I want you to understand this.
Nataka uelewe kwamba kuna sehemu nyingi kwenye Biblia zinazungumzia kuhusu ubatizo, kuona ufalme wa mbinguni.
Verily, verily means truly, truly.
Yaani kweli kabisa.
Verily, verily means truly, truly.
Amini, amini, alikuwa anatuambia.
If you don't believe the testimony of the one you say that's your Lord, that's your Savior, that's your God, that have filled you with his Spirit,
Usipoamini ushuhuda wa yule unayesema unamwamini Kristo,
then you're living a lie and you're not living according to the way God mandate and call you to live as a saint.
basi hauishi sawa sawa na Mungu alivyokuita kama mtu mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
The man of God in the 19th chapter Acts said, have you received, he seen the disciples of John, and he stopped them. He said, have you received the Holy Ghost since you believed?
Matendo ya Mitume 19, mtumishi wa Mungu aliwauliza, je, mmepokea Roho Mtakatifu toka mlivyoamini?
And they said, we don't know anything about the Holy Ghost.
Wakasema hatujui chochote kuhusu Roho Mtakatifu.
It's people that say the same thing today.
Kuna watu wanasema hivyo hata leo.
Oh, everybody claim, oh, I'm a Christian, I'm saved.
Sema mimi ni Mkristo, nimeokoka.
Oh, and nobody challenges.
Hakuna anayewauliza maswali zaidi.
You don't have to challenge it, but where the challenge comes is when somebody got another doctrine and they will save, somebody was saved by giving their heart to God, and somebody was saved in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, and somebody was saved.
Sio lazima waulize.
And wait a minute, God got one. God is one. He's one.
Yaani Mungu ni mmoja, unakuta kuna imani mbalimbali ambazo hazioani na maandiko.
One Lord, one faith, one baptism, one God, above all, through all, in you all.
Yaani Mungu ni mmoja.
One plan of salvation.
Kuna mpango mmoja wa wokovu.
Jesus got baptized.
Yesu mwenyewe alibatizwa.
The Holy Ghost descended upon him like a dove, and God the Father. God the Father said, in him I'm well pleased.
Yaani Roho wa Mungu kwa mfano wa hua alivyomwangukia, na sauti katoka ya Baba ikasema huyu ni mwanaye.
Why? Because God ain't going to have us do anything that he wouldn't do himself.
Mungu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hawezi kutuambia tukafanya kitu ambacho yeye mwenyewe hatuoneshi kwa mfano.
And he did it by example, by allowing John the Baptist to baptize him.
Na alifanya kwa mfano. Na kumruhusu
And he said, allow it to do so now, for we must fulfill all, not some, all righteousness.
script. All righteousness, kwamba alimruhusu Yohana Mbatize ili kutimiza haki yote sawa sawa na maandiko.
Hallelujah. Hallelujah, Mashiach.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Yes, God.
I know I'm telling the truth. And I'm going to stand on it.
Na nitasimamia ukweli.
It's not to rebuke my brothers and my sisters, but to warn you.
Sio kuwapokea kaka zangu na dada zangu, bali kuwaonya. Hizi ni siku ovu, ni siku za mwisho.
To warn you not to call the Holy Ghost a lie.
Tunasimamia nafasi yote kusema kile Mungu alichotuitia tuongee.
Never to lie to the Holy Ghost.
Tusimdanganye Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Wengine wanadhania Roho Mtakatifu hayupo.
So here, verse 13. And then Simon himself believed also.
Yes.
And when he was baptized, he continued with Philip and wondered about the miracles and signs and wonders of which were done. Okay, so this sorcerer
Sasa huyu mchawi Simoni
that was performing witchcraft on the people,
alikuwa anachawia watu.
he said, well, I believe. And he was baptized.
Naamini, akasema naamini, akabatizwa.
But he wondered about it.
Lakini akawa anajiuliza.
And you're going to find out what he was wondering about.
Utakuja kujua alichokuwa anajiuliza nini.
See, people that have been baptized in Jesus' name
Anashangaa. Watu waliobatizwa kwa jina la Yesu
and say they're seeking the Lord to be saved,
wanasema wanamtafuta Bwana waokolewe.
many do it with hidden agendas.
Wengi wanafanya hivyo kwa wana mipango mingine ya siri.
With hidden agendas.
Yaani wana vitu wanataka binafsi.
It's something that they want to get.
Kuna vitu wanataka, sio wokovu.
Something that they want to obtain for themselves.
Vitu wanataka kwa ajili yao wenyewe binafsi.
Something that they want to make themselves look good or look big, or that they can profit from.
Au wao wafanikiwe na mambo fulani binafsi, waonekane wamefanikiwa.
Well, as we get into the story, you're going to see where his heart is concerning and believing and being baptized in Jesus' name.
Utaona moyo wake ulikuwa wapi? Kuhusu wokovu na kubatizwa.
And 14, you stopped at 14? Let me read that.
Yes.
Now when the apostles which were in Jerusalem heard that the Samaritans had Received the word of God, they sent unto Peter and John. Once they heard that Philip had preached the word, miracles were done, demons were cast out, people were healed, people were baptized, the apostles want to go forth to assist.
Yes.
I want you to read 15, 16, and 17.
Ambao waliposhuka 15 wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakawaweka mikono juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. I read up to, yes, 17.
Okay. Thank you, Jesus.
Yes.
So, number 15, it says, who, when they were come down, prayed for them. Talking about the apostles.
Yeah.
That they might receive the Holy Ghost. For as yet he was fallen upon none of them.
Yeah.
You could talk about the Holy Ghost in you is a he, when he, the Spirit of truth, comes. Christ. Hallelujah.
Hallelujah.
He that dwell in you.
Amen.
Hallelujah. You're a woman, you got he, the Holy Ghost in you. The hope of glory. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
That they might receive the Holy Ghost. They haven't received it. For as yet he had not fallen upon none of them, only they that were baptized in the name of Jesus, in the name of the Lord Jesus. They were only baptized in Jesus' name. But the apostles, they went down there with the hope that they might receive the Holy Ghost.
Right.
Number 17, then laid their hands on them, and they received the Holy Ghost. When he laid hands on them, see, the anointing makes a difference in our lives.
Yaani upako unaleta tofauti katika maisha yetu. Walipowekea mikono, walipokea Roho wa Mungu.
Laid hands on them. There were people that laid in the shadow of the apostles when they walked by and they got healed.
Kuna watu hata kivuli cha wafuasi wa Mungu kiliwaponya.
Peter, Paul, Apostle Paul, he was a tent maker by occupation, but he made aprons. You see the man of God anoint, hallelujah, not aprons, but he may have cloths and he may anoint with oil.
Tunaona watumishi wa Mungu wengine wanatumia mafuta, vitambaa,
And by faith, he's giving it to you. And he's prayed over it. And they're anointed.
wanaombea ili uponyaji ufike, ila wasikuuzie.
But it's your faith that makes you whole.
Ni imani yako inakuponya.
If you don't believe that the man of God is giving you something that's anointed, that's going to help you, that's going to heal you,
Kama huamini kwamba kila kitu kitakuponya, kwa sababu hawezi kufika sehemu zote, hawezi kufikia wagonjwa wote, anatumia njia hiyo.
without faith, it's impossible to please God.
Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Without faith, it's impossible to please God.
Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Jesus said, it's your faith will make you whole.
Ni imani yako itakuweka kuwa huru.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So they laid hands on them and they received the Holy Ghost. They were already baptized. You can be baptized, but tarry until you be endowed with power from on high.
Kwa kitu. Ukibatizwa, tulia, muombe Mungu, mtafute Mungu mpaka upokee Roho Mtakatifu.
Tarry for the Holy Ghost. Tarry means to wait.
Usisumbuke, usichoke.
Hallelujah.
Haleluya.
It may come right away, then you might have to wait because there's some things that you got to get out of your heart. You have to surrender all to get Jesus.
Ukuta wengine wanapokea mara moja, lakini kuna wengine kuna vitu inabidi uviachie kumpokea Roho wa Mungu.
The reason why the people can't get the Holy Ghost, they can't get the Holy Spirit of God, is because they're holding on to something.
Mara nyingi watu wapokee Roho wa Mungu kwa sababu kuna vitu wameshikilia.
And God is saying, until you let that go, I will not fill you with my Spirit.
Kusamehe dhambi fulani fulani, itikadi fulani fulani, mawazo fulani fulani. Na Mungu anasema mpaka utakapoachia hawezi kukutembelea.
That's why we're instructed through the Word of God to sanctify yourself, and the God of peace will sanctify you wholly.
Ndio maana tunaambiwa kwenye neno la Mungu tujitakase, tujiweke wakfu na Mungu atutakase.
Never lie on the Holy Ghost.
Tusimdanganye Roho Mtakatifu.
God got these things, and speaking in tongues as a spirit. Believe God for a new language.
Amini Mungu kwa lugha mpya ya kweli,
Believe God to change your language to a spiritual language, a holy language, and receiving the Holy Ghost.
yaani mwenyewe, sio kujidanganyishia, sio kujifanyisha. Kupokea Roho Mtakatifu.
And don't believe that those lies when people say it don't take all that. It take all that and more.
Yaani usiamini watu wanaokuambia huhitaji.
If it didn't take that, God would not have it in his word.
Yaani isingekuwepo hiyo, isingekuwepo kwenye neno lake.
We cannot pick and choose what we want or what's going to suit our life as Christians.
Hatuwezi kuchagua yanatufaa kama Wakristo.
Because what God say to one Christian, he say to all.
Kwa sababu Mungu anachoongea na mmoja anasema nao wote
As being his children and with his spirit.
kama watoto wake na kufuata neno lake, roho lake.
Not by my power, not by my might, but by my spirit, say the Lord.
Sio kwa uwezo wangu bali kwa Roho Mtakatifu Mungu alisema.
Never lie on the Holy Ghost.
Tusimdanganye Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But this is an example of how these people were bewitched.
Yaani ni mfano
And the man of God, a true man of God, went there and preached the word of God, the kingdom of God in Jesus Christ.
mtu wa Mungu wa kweli akaenda akawahubiria wakaokolewa,
They believed and they were baptized, men and women, in the name of Jesus.
wakabatizwa kwa jina la Yesu
And the men of God, the apostles of the church, they went down with the hope that they might receive the Holy Ghost.
Holy Ghost. Na watumishi wa Mungu wakaenda kumsaidia sasa kumaliza ile kazi kwamba wapokee Roho Mtakatifu.
So the baptism in Jesus' name is the taking away of your sins, where God said, I will remember no more.
No more. Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni muhimu,
Thrown into a sea of forgetfulness.
kwamba dhambi zinaondolewa, zinatupwa kwenye bahari ya usahaulifu.
Man don't forgive,
Wanadamu hawasahau, hawasamehe, lakini Mungu anasamehe.
but God forgives. God is merciful.
Mungu ni mwenye huruma.
Man, he judges the outward appearance,
Mwanadamu anaweza kukuhukumu kwa kuangalia kwa nje, lakini Mungu anaangalia moyo.
but God judges the heart. Hallelujah.
Haleluya.
So, number 17, I want you to read 18 and 19.
18 na 19. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
So when this man that bewitched the people named Simon, seen the apostles lay hands on them and how they received the Holy Ghost, he gave them money.
Sasa huyu Simoni aliyezoea kufanya uchawi alivyoona mitume wanaweka mikono.
He wanted to give them money so that he says in 19, saying, give me also this power, that on whosoever I lay hands, that he shall receive the Holy Ghost.
Nipe uweza huu.
He wants to pay the apostles money
Kazoea sasa mambo ya kiganga hayo.
for something that is free.
Kitu ambacho ni bure. Roho Mtakatifu ni bure.
Salvation is free.
Wokovu ni bure. Roho Mtakatifu ni bure. Miujiza, uponyaji ni bure.
It's without cost.
Kufunguliwa ni bure. Kutolewa mapepo ni bure. Injili hii ni bure.
So read 19 and 20 and
Usilipie. 19. This I've done that one.
praise God. Okay, read 20 and 21.
Okay, tasoma 20 na 21. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Read 22.
Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehe fikira hii ya moyo wako.
Okay, and Peter said in verse 20, but Peter said unto him, thy money perish with thee, because thou hast thought that the gift of God may be purchased with money. Your money perish with you, man. That you would think that you can buy something that is free. God didn't. God, this is without price. The only price that was paid for this was the price of Jesus shedding his blood on Calvary for the sins of the world.
Yaani gharama ni ile kifo cha Yesu Kristo, msalaba wa Kalvari.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth upon him shall not perish, but have everlasting life.
Mungu apenda ulimwengu akatoa mwanaye. Ili kila anayeamini asipotee, bali ana uzima wa milele.
John 3:16. Hallelujah.
Haleluya.
Your money perish with you. 21. Thou hast nor part nor lot in this matter.
21.
You ain't got nothing to do with this.
Hatuna chochote. Yaani akamwambia hana na sehemu, ni kazi ya Mungu.
You could be a part of it, but you don't have it. You don't really, you know what? You don't have nothing to do with this because you're not a part of it because your heart is not right.
Sawa, moyo wake haukuwa sawa sawa.
You were going through a formality of baptism.
Yaani alikuwa anabatizwa tu kama utaratibu tu wa kimwili.
If you are taking Holy Communion and all you see it as a cracker and all you see it as juice, You are going through the motions. You are going through a formality.
Kama unapokea communio ya kwanza, hiyo communio ya kanisani, unakula tu, unaona unakula tu mkate na divai, ina maana unachukua kama kimwili. It's a spiritual thing.
You don't believe that it's the broken body of Christ.
It's a serious thing. Huamini kama ni mwili wa Kristo. It is the body of Christ. It's the blood of Christ.
You don't believe that it's the blood of Christ that you obtain.
Huamini kwamba ni mwili wa Kristo na ni damu ya Kristo unapokea.
You don't believe that you're doing it in remembrance of Calvary and the blood that was shed for your liberty.
Hujui kwamba unakubali, uamini kwamba unapokea kwa ajili ya kufunguliwa na kuponywa na kupewa nguvu ya kuendelea na safari ya kwenda mbele.
You don't believe that it was for God to send his spirit, hallelujah, the sacrifice in which he made, that he would have, hallelujah, reconciliation with his people again, that we would have fellowship with God, that we would, hallelujah, would have an opportunity to be born again and to go to heaven. You have an evil heart of unbelief. Hallelujah. Never call the Holy Ghost a lie. Never lie on the Holy Ghost.
Usimuite Roho Mtakatifu uongo. Usidanganye Roho Mtakatifu.
You're living a lie.
Unaishi uongo unapodanganya Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Asante Yesu.
But thou hast neither part nor lot in this matter, for thine heart is not right in the sight of God.
The sight of God.
Our heart cannot be right in the sight of God if we don't do it God's way.
Yaani Mungu, moyo wetu hautakuwa sawa tusipofanya vile Mungu anataka.
He said, why call me Lord, Lord, and do not what I say?
Amesema nini unaniita Bwana Bwana na hufanyi niliyokuambia?
For it is written, you worship me with your lips, but your heart is far from me.
Unaniabudu kwa
We got a lot of lip worshipers,
midomo, lakini ya matendo.
but their heart ain't right. People's heart is not right because they rather believe a lie than the truth.
You're right. Yaani watu bora waamini uongo kuliko ukweli.
With a strong delusion, they rather believe a lie than the truth.
Bora waamini uongo bila ukweli kuliko ukweli.
And behind that, they become a talebearer, bearing lies.
Na nyuma ya hapo wanakuwa wanasimama wanasikiliza uongo.
And to lie on the Holy Ghost, to lie against Jesus. People used to say, well, the devil made me do it. Now they say, well, Jesus, he called.
Wanamsingizia shetani.
They blame it all on Jesus. They blame it all on God. God told me to do this.
Wanamlaumu Mungu.
God told me to do that.
Mungu aliniambia nifanye.
And some of the heinous crimes you can think of.
Mambo, yani mambo ya kinyama kabisa.
Some of the worst crimes you can think of, imaginable. Then they'll blame it on the Lord.
Nasema Bwana aliwaambia.
They'll blame it on God.
Wanamwambia Mungu.
And they try to make themselves to be saint. Some of them call themselves Jesus, which is an abomination.
Watu wamechanganyikiwa sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
So he says in 22, repent, therefore, of this wickedness. It's wicked. You want to buy the Holy Ghost. You want a price for something that is free.
Yaani anataka kununua kitu cha bure.
A price for that which was saved, the Spirit of God. You want to buy the Spirit of God.
Yaani amnunue Roho Mtakatifu. Wengine paka na madarasa wanakufundisha jinsi ya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha haufundishwi. Ni Roho wa Mungu atakufundisha ndimi ambayo wewe unastahili. I'm saying there are people that claim they can teach people to speak in tongues.
Right.
That is not taught.
They got schools for that. That is not taught.
Yeah.
That comes from God.
From God.
That's that speaking in tongues as a spirit give utterance.
Everybody is unique. Yes.
Utterance means for a sign.
Yeah.
It comes from God.
Right.
What language? It don't make a difference what language it is. It don't matter. The main thing of receiving it is that you believe it.
Cha maana ili upokee ni kuamini.
That you're going to receive it. And when you receive the Holy Ghost, when you receive the Holy Spirit of God, that He's going to give you a new walk, a new talk, a new look.
Pokea Roho wa Mungu. Yep.
Hallelujah. All things become new. If any man be in Christ, he's a new creature.
New creature.
All things are passed away. Behold, all things become new.
All things are new. Yep. Amen.
I ain't stopped dancing. I just changed partners. You still in your sin.
Amen. Amen.
All things become new.
Wengine wanasema sijaacha kucheza, anakumbuka alikuwa anacheza disco, amebadilisha tu yani partner wa kucheza naye, bado uko kwenye dhambi.
You change partners. You change, but you know what? You never change partners. You can change your name. You can change a whole lot of other things.
Kubadilisha jina na kila kitu.
But if you're still doing the same things of the world, and God said, if you're a lover of the world, you're an enemy of His.
Yaani kama unapenda ulimwengu, wewe ni adui wake.
You're at enmity with God.
Ni adui wa Mungu.
Hallelujah. I know I'm telling the truth.
Haleluya. Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I ain't worried about a whole lot of hallelujahs and thank you, Jesus, and amens. Because as long as I'm standing on the truth, I know God is going to bless me.
Cha maana tunasema ukweli.
God is going to keep me.
Haijalishi kushangiliwa. Tunajua Mungu tunatakiwa kwenda mbinguni.
And me, I'm going to make heaven my home. And my wife is determined to do the same.
Amen, Jesus. Amen. God help us.
We're going to stand on the truth.
We're going to do what we were told to do. That's our stand.
Never to call God, never to call the Holy Ghost a lie.
Yaani tusimwambie, tusimdanganye Roho Mtakatifu.
Never to lie on the Holy Ghost.
Tusimdanganye Roho Mtakatifu.
And if you do, repent.
Kama umefanya hivyo, tubu.
Lord, I'm sorry. Have mercy on me, God. I'm sorry for even agreeing with that lie.
Nihurumie, Bwana nisamehe. Nisamehe hata kwa kukubaliana na uongo huo.
You ever walked in a room and somebody say something and they say, ain't that right? And then somebody say, yeah, yeah, yeah. You know they didn't hear the whole conversation.
Unajua hakusikia chochote.
You know that they're agreeing to something that they don't even know what they're agreeing to.
Wanakubaliana kitu ambacho hawaelewi.
Don't agree to a lie and don't sell your soul to somebody. Somebody said, well,
Usiuze roho yako kwa kukosa mbingu kwa ajili ya kupata mtu.
they may be telling you, you want to sell your soul to the devil. You want to be a part of the devil's kingdom, don't you? And you up there, yeah, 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 uh-huh, that's right.
Ukuta anaweza kama anakuambia unataka kujiunga na shetani.
It's the Bible even tell you it's foolish to answer a matter without hearing it.
Tunaambiwa tusijibu haraka kabla ya kusikia neno.
Praise the Lord.
Haleluya.
Okay, 23, 24, and 25.
23, kwa maana na kuona katika uchungu wa kama mnyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya mliyosema hata moja.
Then Simon, verse 25, 24, 25.
Oh, sorry, up to 20. Let me read 25. Nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiria neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakaihubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria.
Number verse 24, and Simon answered, it said, then answered Simon and said, pray ye to the Lord for me, that none of these things which ye have spoken come upon me. Hey, he's telling him, the apostle, the man of God said, repent, and you better pray to God have mercy on you. He telling the man of God, you got all this power, you pray for me. You do that for me.
Yep.
You know what? I'm sure that he would, because I would pray for his soul, but I would warn him.
Naamini walimwombea kama alivyoomba, lakini angekuwa yeye angemuonya.
I will warn him. God is not mocked. That what your man
Mungu hadhihakiwi. Mwanadamu anachopanda atavuna.
sow, he shall reap. Hallelujah.
Hallelujah.
And the 25th verse, and they then, it said, and they, when they had testified and preached the word of the Lord, returned to Jerusalem and preached the gospel in many villages of Samaria. Set the time. Okay. We're going to conclude this lesson.
Hallelujah. Tumaliza somo la leo.
We pray
Tunaomba
that many of you would take heed to how you handle the Holy Ghost, how you handle the Spirit of God.
wengi wenu mtilie maanani jinsi unavyoenenda na Roho Mtakatifu, unavyoenenda na Roho Mtakatifu.
And whatsoever you do, do it in the name of the Lord.
Chochote utakachofanya, fanya kwa jina la Bwana. Siku hizi ni za mwisho.
All liars going to have their share in the lake of fire that burneth with brimstone.
Waongo wote wana nafasi yao katika moto wa milele. Amina.
Let's be faithful and true, saints.
Tuwe waaminifu na ukweli.
Let's do thus says the Lord.
Tufanye asemayo Bwana.
Let's win souls. Hallelujah.
Tusaidie watu waende mbinguni.
I have a saying that I share with my wife is that let's keep chopping wood.
Sasa tuendelee kukata kuni.
I mean, let's continue to be a witness for the Lord.
Tufanye kazi kwa ajili ya Bwana.
Let's continue to win souls.
Anapenda kuniambia tuendelee kukata kuni.
Let's continue to do thus says the Lord and be blessed.
Tufanye kazi ya Bwana.
Let's keep chopping wood.
Tuendelee.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you, saints.
Mungu awabariki.
May the Lord continue to bless you and keep you.
Mungu awabariki na kuwatunza.
May his face continue to shine upon you and be gracious unto you.
Uso wake uendelee kung'aa juu yenu na kuwaonea rehema.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen. Amen.
Amina.
God bless you all.
Barikiwe.